Building. Show ni kila Jumatatu mpaka Ijumaa 11. Nadhani utaweka kabisa reminder kwenye simu yako kwa sababu hii show ya kukosa, best show ever. V Drama ni jina langu, naitwa Shinga ya Queen of Select. Unaweza kunipata pia kwa Facebook pamoja na Instagram right now. Tuende kwa wageni. Nianze na mtu aliyevaa pink hapo eh. Jua tuko na nani?
Yes, unaitwa Kelele, nawakilisha kanda ya Ziwa Shy-Town.
Shy.
Ya
Yeah, one time.
ya Shinyanga.
Dale Mark, karibu na Five Select. Na kwako?
Kwangu mimi naitwa Breeze from Green, you already know. Wananitaga Nyakyusa Kid.
Oh. Why?
Mbeya ndio wanajua nani anaongea.
Oh yes.
Yeah man.
Yeah.
Yeah man.
Man, so tunaangalia Mbeya, Shinyanga zaidi. Ah, kwa sababu I'm the only lady huku ndani, please do an honor. Nataka niimbie alafu ni wapi uzito zaidi kati ya huku huku, kati ya Shinyanga na Mbeya. So tuanze huku Mbeya.
You make me feel so pain. Nilimbukeni umesahau hadi ni deni, natamani urudi tuwe kama zamani. Hivyo man.
Okay, unatamani turudi kama zamani. Okay. Twende Shinyanga.
Ya.
Aha.
Naofia vuvu wasivuruge mapenzi, si unajua Cinderella bila wewe siwezi. Oh, hey. Paga karata na madosi, si unajua haya mapenzi boss, nikajihisi nishapatwa na kosi.
Nah.
Hey.
Okay, mtapiga kura kama Shinyanga au Mbeya so far wameshinda. Na msipige kura kwa sababu umetoka Mbeya au Shinyanga, pigeni kura kwa sababu mnadhani mzuri kwa mwingine. So, ngoma yetu ni this time.
Yes, ngoma yangu inaitwa Cinderella ni ngoma ambayo inahusu mapenzi, yani na pagawe, yani Cinderella usipagawe asikajitia, yani anielewe kama mimi kwa hali yake. So ni ngoma ina ujumbe ambao ni kumfanya mpenzi wangu.
Cinderella ni cartoon character ambayo tokea cartoon ilivyotengenezwa, since then wasanii wamekuwa wakitumia tokea zamani, Kiba nini, ni kitu cha zamani kidogo.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Kwa
Yeah.
hii kwa nini umeamua kutumia Cinderella na sio kitu kingine ila kumuita?
Okay, ujue katika upande wa usanii kuna kitu katika usanii ujue.
Okay.
Vitu vingi vinajirudia, yani vitu kina Diamond mdogo mdogo kama Mchiliko ni kitu kinajirudia, Diamond kama nyimbo ni kama nyimbo ni ideas zinazojirudia, kama kinakuja vipi, tegemea kinakuja vipi. So mimi Cinderella yangu ni kweli hii imesha kitabu Kiba kashafanya, lakini mimi ya kwangu nafanya mimi kama mimi, sema sasa utofauti wa upokeaji, ujue kila mtu na upokeaji wake na staili yake ileta tofauti. Kumbembeleza mimi nimeitumia kama mwanamke ambaye niko naye sehemu nambembeleza, naishi naye na sijatumia labda kama yani ni hivyo, lakini ni kitu katika kama usanii ni kitu ambacho kimeshapita, lakini ukaja kukiboresha kutokana sasa na wewe mwenyewe ubunifu wako wa pili unakuwa vipi.
Anasema kwamba muziki so far kipya, idea ni zile zile za zamani tunazikopi na kuzipaste.
Yes, sema tunaboresha.
Unakubaliana na hilo swala?
Asilimia nyingi na kitu hizo, lakini mimi ninachoamini muziki unakuwa unaenda, lakini kuna updates hizo unatokea, muziki unatokea, lazima tu update, sio kila siku una flow kama watu wanaona bwana mbona unaturudisha nyuma. So kuna vitu vinakuwa kuwa, japo muziki ni ule, mimi naamini. So kuna vitu vinaongezeka tu kwenye muziki tunaofanya.
Unahisi unapenda zaidi wa zamani au wa kisasa?
Kila muziki una vibe yake. Unapiga muziki wa zamani hapa watu wa zamani wakaelewa.
Ndio.
Ukapiga watu wazee wakaona unachanganya.
Ukiambiwa upime kati ya mafanzo wanapenda vitu nyimbo ipi za zamani au za sasa hivi?
Mimi naamini muziki wa zamani unaishi, bado tunaipenda sana. Hivyo ndio maana hata muziki mimi naweza kufanya muziki wa kileo, lakini lazima vibe fulani zipate kutokana na muziki ambao nimeusikiliza labda wa zamani nini. Za zamani dhahabu bana.
True. Kitu gani kinafanya
Kwanza mimi napenda kuimba. Niko inspired na mabrother wengi. Q ni mabro ambao nilikuwa tangu niko shule alikuwa anani-inspire sana, napenda. So vitu kama hizo nafanya, kwa hiyo nikawa nimeaminishwa pia. Thanks to God nafanya.
Okay. TID, Q Chief, ni watu ambao ni wasanii wakubwa, ma legend I can say, lakini watu ambao ya ku fail kidogo kwenye maisha, you know what I mean? Yani kwenye masuala yao ya kimaisha wakatetereka na vitu kama hivyo. Inaathiri vipi unamwangalia kama role model? Unabadilisha role model una stick kwenye kufuatilia wao kama wao, inakuwaje?
Mi wanani inspire kwenye music, not maisha wao wao.
Okay.
Music nikisikiza nyimbo ya TID maybe kuna kitu afu napenda anavyo flow, anavyoimba, anavyocheza vile niko na about maisha mimi naangalia music. Kiuno ya mzee kama mimi naelewa. Piga labda nyimbo ya Q Chief mimi naelewa. Kwa siko inspired na vitu vingine ila.
Okay. Mwezi huu wa 7 na wa 8 wasanii wengi wakubwa na wadogo yani hadi sisi kama mfano tunashindwa kujua kwa nini kusubiri kidogo utafute the right time, au uliona hii ndio chance nzuri kuachia ngoma?
Yeah. Unajua kitu kinachoitwa ni machale.
Machale.
Yeah, machale maybe unapokuwa umeamka unajua.
Kwa kwenye muziki kuna kitu kile
Unajua tunasema ng'ombe kitu. Unajua machale sio machale, sio uchawi, lakini kila mtu mimi na imani kuna mtu ambaye aishi bila machale. Unajua yani lazima unahisi bwana mimi hapa nikifatua dude hapa. I think anybody guy anaweza kaipata kwa.
unakuwa unatumia vigezo gani katika kufanya hayo machale yako?
Yes, mimi napenda kwanza binafsi kwanza napenda sasa hivi ni kipindi gani?
Mbona nyingi sana.
Yeah, na mimi naamini katika industry yetu ya Tanzania ambayo kidogo shows na nyingi kurupushani za music huwa ni mwisho wa mwaka ujue. Sasa bado ndo tunajikongoja vina hajakaa kabisa kwenye rula mtu hajakuwa. Kwa hiyo inabidi hichi kipindi kidogo cha maybe Mungu anaweza akapenda mzigo ukaenda mwezi wa 9, wa 9, wa 10.
Unaitwa
Yeah.
sio sehemu fulani.
Ndio sehemu kwa
Basi machale yako I think yana mwelekeo kidogo, kama ndo target yako hiyo.
yeah, elekeo kidogo.
It's a good target.
Yes, no target. Yeah.
Nifungulie kuna point kadhaa alafu Jacob inabidi unitendee haki. Kuna kazi nyingi unaweza kuzifanya ukiwa just nyumbani kwako. Kuna unazifanya na ni siri moja. Kuna kazi kadhaa ya kusuka. Hiyo ni point namba 1 ambayo unaweza kufanya nyumbani kwako, kusuka watu, mikeka ama vikapu, vitu kama hivyo ambavyo vina include kusuka. You don't need kuwa na ofisi ufungue mahali unaweza ukafanya nyumbani kwako ni make money, unajua. Kwa ukiamka asubuhi nini, hamna cha kusema kodi ya sehemu nyingine, hapana. Unakaa nyumbani kwako unasuka, unamsuka mtu, mtu anakupigia simu, anakuja nyumbani kwako anasuka and stuff like that. So kusuka pia ni moja ya biashara ambayo unaweza kufanya nyumbani kwako and make a lot of money. Kingine pia ni kufuga kuku ama bata ama wanyama wadogo. Kufuga nyumbani kwako. Kama una kisasa unawaza ufanye nao biashara gani, pia unaweza kufanya ufugaji kama nyumbani muda wote. Unaweza kufuga ukauza mayai ama nyama na ukapata faida na make money. Pia ni uchoraji. Kuna siku tushafanyia interview mshikaji anachora within minutes, yani anamchora mtu kama anavyotokea, unajua kwa kutumia tu as in penseli pamoja na chaki na hivyo, yani anahitaji. Kwa hiyo kama una kipaji kama cha kuchora, unaweza ukachukua order zako around alafu ukachora, alafu mtu akaja akachukua kazi zake ukamake pesa yako nyumbani kwako popote pale. Kingine pia ni daycare. Kama unahisi nyumba yako ni kubwa, kuna wale watu ambao wana nyumba kubwa, ikifika let's say kuanzia asubuhi mpaka jioni watu hawapo, unabaki wewe mwenyewe tu nini. Unaweza pia ukachukua watoto ambao ni majirani wao, wanaweza kuachia watoto wakaa nao kama daycare. Mimi mwenyewe nishapitia daycare, like funga shule, mama hawezi kuniacha mwenyewe, you get it. Kwa hiyo yani kuna yule mama ambaye anakuwa na nyumba kubwa, anaweza ku take care of watoto, unaweza kufanya care na uka make money hapo hapo nyumbani kwako, kama una moyo wa kuishi na watoto. Lakini kila mtu ana hicho kipaji cha kuishi na watoto. After mwisho, online business, blogs, wale ambao wanafanya hivi, wanafanya online shopping, wanafanya hiki, wanafanya hiki, wanauza kwenye mitandao. Yani hiyo uhitaji kwenda mahali ufungue ofisi yako, hapana. Unaweza kufanya nyumbani kwako pia, alafu from there labda ndio utaamua kwenda kufungua ofisi yako. So tusitegemee kwamba eti lazima tufungue ki frame chetu mahali ndio biashara nje ya box, maana from nyumbani ili tuwe na historia kusema kwamba nilikuwa na determination ya kufanya kazi na nikaanzia nyumbani, na mimi kutokuwa na sehemu ya kufanya kazi moto ya mimi kutokufanya kazi. I hope leo na mtachukua hizi point na kuzifanyia kazi. Ni if I don't see, yep, that's forward.
Ni Super 5 Select.
show zingine zozote. If you don't believe it, endelea kunifuatilia every day saa 11 mpaka 12 every day. Yeah, yani niko couldn't be here kwa sababu kuna project anaishughulikia hapa EATV, so soon mtaziona and stuff like that. So
Ngoma inahusu mapenzi ya kawaida tu, ni na fulani ya kuumizwa hivi.
mapenzi kawaida ya kuumizwa.
Kawaida ni mapenzi ambayo, mapenzi tukizungumzia mapenzi ambacho kila siku tunaishi nacho, au sio?
Tafsiri hiyo.
Lakini mimi nimezungumzia kama fulani ambayo ni kuumizwa hivi.
Ah.
Nyimbo inaitwa One Day, tumefanya na pale Kinondoni pale, ndo brother ambaye anafanya naye sana. Naye ni lazima Obrizi hapo ndani anaingia. Ni bro ambaye ananisupport sana kiasi cha kwamba kuongea, ila ni mtu mwema kwangu, anapenda sanaa yangu na anapenda nifike mbali. Yeah man.
Yeah, true. Una management.
Management kwanza mimi nahisi kwanza sina, ila sina ni kwanza ananimanage mwenyewe vizuri sana, kwanza anahakikisha nakuwa na muziki mzuri. So tunapozungumzia management, sina ni mmoja wao, kwa hiyo siwezi kusema sina bila na kazi kaonekana ikafika.
Una timu ya kusupport, lakini sio, it's not a management.
Yeah man.
Kwa sababu management lazima mikataba ihusike na nini.
Sijaingia mikataba ya.
Unadhani lazima awe na management kufika sehemu fulani, maana wasanii wengi ambao wanakuja lazima cha kwanza sema ah, mimi dadangu mimi nimetoa ngoma hivi kwa sababu management, lakini management yani wanatumia kama kitu cha kutoa nzuri. Do you think management ina msaada mkubwa sana kwa msanii kutoka?
Nayo ina yake ni kitu ambacho muhimu sana kwa msanii. Sasa msanii hata kama mtu unamfuata ku manage lazima uwe na kazi nzuri. Kwa ni wewe kujipanga kwanza, management ni vinafuata baada ya kuonesha uwezo wako na kazi yako, ubora wake.
Yeah.
Yeah man.
Kabla kingoma, unadhani kipi ni bora? Audio bora, video bora? Chagua kimoja kati ya hicho. Una bajeti yako ambayo imebana, lazima uchague ipi ichukue bajeti kubwa kuliko nyingine. Utachagua ipi?
Mimi naamini video ikiwa bora ikabeba audio.
Video kweli?
Serious.
Au ndo macha yake?
Style yangu mimi naamini video. Kwa sababu gani unajua? Unajua sasa nyimbo unajua inakuwa ya kawaida tu. Si inakuwa iko ingi. Lakini wewe ukija kuiona kumbe naamini video, ubora video ina kuliko audio zinavyobeba.
Sawa. Kuliko audio na beba video. Okay, au ni maoni yako. Video ipi kwanza naanza? Oh, Breeze, eh? Breeze, press play.
Sijuti maumivu ulonipa, na mimi ipo siku atapita. Kili tuanzishe vita, niambie kobe na chie. Hadi ni deni na rudi tuwe kama zamani. Chozi la
This video.
Yeah. Shukran.
M kadhaa zimetutoka.
Yeah.
Kama ngapi?
Pige. Sema nimshukuru sana bro Ensa. Ensa ni director amenisupport toka video ya kwanza inaitwa Penzi Biashara. Amenisupport sana. Mshukuru sana.
Ukisema support yake tulifanya bure au ilikuwaje?
Ni brother, ni brother.
Maana sio kwa shukrani hizo.
No, no.
Afu kisha I'm sure hapo yani
Kweli kweli ni brother yangu. Mbea anapenda.
hela soda tu.
Hamna, hamna. Ila mimi nahisi ni mmoja ya watu ambao nikizungumzia timu yangu. So ananishika mkono kuna video.
Okay.
So I salute for him.
Unaipa asilimia ngapi? Kutoka kwenye range ya 1 to 10.
Naweza nikajieleza afu ndo
Nataka asilimia tu siasa.
Ya 98.
Hiyo ndio kati ya 1 na 10 eh? Sasa
Wakati moja nane.
8. Kwa umemnyima mbili.
Nilikuwa
Tuelezea kwa muda gani sasa?
nataka tu nielezee kitu fulani.
Kitu gani?
Ya kwa sababu unajua katika usanii, msanii anapo sisi, kwa sababu si bado unajua tujafika kwenye rula, lakini kafanya kitu kikubwa.
Okay.
Yaani hizo mbili nimeziachia tu ile basi nisimpe zote sababu yeye ni mkunja.
Roho mbaya. Umeshika roho mbaya nika nothing.
Kunjia mwanangu, lakini kaua mwanangu, kaua.
Mkunjia. Sasa tuangalie ya kwako, tuangalie ya kwako, tuangalie atakunjia ngapi?
Nane nyingi.
Atakunja tatu. Press play.
Ukaenda nahofia kupenda usinichota sana penda siwezi kuacha ukaenda nahofia kupata na mkosi ukaenda nahofia kukutenda usinichota sana unajua nakupenda ukaenda nahofia kukutenda ni mgumu twafika mbali tafakari ni simple najita
Hela, hela. Si ndivyo? Yes. Yaani ngoma imeanza straight point. Ta ta, ni ngoma straight to the point. Afu imekuwaje vile? Tulishindwa kubadilisha at least nguo na location kidogo.
No. Unajua hii video ilikuwa ni mwendelezo mmoja, director ndo akasha ni mwishoni kwa sababu alisema script yake kwa tumeenda beach, naenda kumwimbia beach, nimechukua gari yangu mpaka beach enjoy tu, yani kwa script ilikuwa ni na kuwa na script nyingi tofauti na hiyo kutoka na iko enjoy na kumwimbia.
Ah, ngoma mje.
So akasema tukiweka vitu vingine kwa sababu ndio ilikuwa inaruhusu hivyo.
Okay. No. Yeah, did.
Director ndo idea hiyo. Yes.
So far unadhani imebeba zaidi audio au video? Kwa mkweli.
Kwa sababu pendelea ujue mimi inabidi wewe ndio unipe asilimia uniambie bwana nini.
Jipendelee. Ah, mimi asilimia zangu you don't want.
Mimi naamini video
Unadhani video imebeba? Labda ufanye remix kama msanii mwingine tie unamsikilizia nani angefit kwenye hii ngoma?
ngoma angefiti kwa kiume. I think angefiti Mbaru. Sana amba angefiti.
Ungempa chorus verse.
Amba ange hata chorus angedandia ile. Mbona umedandia vizuri?
Kweli ungemo
Wewe mwenyewe umekusikia mama. Ongea nayo ujue.
hela hela.
Yeah.
Mimi singeweza hiyo.
Okay, mbona umepiga vizuri?
Aya, asilimia unampa. Huyo alikuminya 2.
Kwenye kazi.
Usio na roho mbaya.
No, ila kusema ukweli wa Mungu bana. Video yake video nzuri, ila sasa kujaji hizi, unajua mtu fulani wa cinematic, eh? Napenda cinematic sana. Video yangu ya kwanza Penzi Bora, ukicheki day mimi mzee wa cinematic sana, ila ni video nzuri. Kwa hiyo siwezi kuijudge sana maana sio video ambayo check sana. Kwa
Kati ya 1 na 10 unaipa ngapi? Lazima uwe unafanya aina hiyo ya muziki.
anyway, mimi nampa hata 70 hivi.
Kati ya 1 na 10 hivi ni mimi tu ama kama hesabati na 1 na 10 unampa ngapi?
Mara 10. Nijua umesema asilimia 7, tunampa 7. Tunampa 7.
Ngapi sio?
Tunampa jamaa.
7. Ah, hiyo roho mbaya pia. Kakunjia naye 3.
Sio mbaya.
Hamna bwana, video kali, sema sio video ambayo mimi dili zangu mathematic, ma video fulani ya kinyama sana.
Sawa, sikia. Watu wa Mbeya sana wanapenda support hip hop kama watu fulani wa katika. So vipi unadhani watu katika mwenendo wa kuimba? Na how wanaichukua yani? Unakubalikaje? Kwaje? Na I think ina muda mrefu sana kukubalika kwa sababu hop zaidi. Kwako inakuwaje?
Tu muziki ni muziki tu. Hip hop, bongo flava, sio kuimba kufanyaje sio. Kwa hiyo inawezekana na tu una drop muziki wa aina gani na unawapeleka watu gani. Umeelewa? So kusema labda wao wanapenda sana hip hop, mbona bongo flava wanasikiliza? Mbona dogo lao wanafanya fresh sana Mbeya? So, ni kitu ambacho yani mimi nahisi tu ni muziki wako mzuri, ukienda unauelewa na upokea kwa mikono miwili.
Muziki mzuri ni muziki ambao una feelings, unamhamasisha mtu mpaka anyanyuke ujue. Na future ile sema naisikia na
Kuna nyimbo za taarabu kama Legend, hunyanyuki, unakaa lakini pia unasikia kama good music.
yeah. Yes, yani feelings ni feelings. Yani muziki ni kitu ambacho kina mtu kina punch. Yani unajua kuna ile nasikia kitu fulani, say amazing, amazing.
Okay. Feeling amazing guys. Alafu tukirudi C H R. No, I'm a T boy. Tutarudi yetu tutadiscuss hapa ndani. Endelea kusema kwa right back V Drama baby.
5 Select.
Super Monday.
Ni Super 5.
Yes, inaitwa Super Monday ya 5 Select. Na niseme kama vile kama umetune in right now, you are a bit late, ila sio late sana. Tunadiscuss kitu ambacho nadhani tamaduni gani ama you know hizo tamaduni na tunasema vile haina ulazima sana
Ya ambayo na ipoteze
Tanzania, yani hata tukiipotezea ni fresh.
tukisema tamaduni nyingi.
Tamaduni ipi unadhani hata tukipotezea it's be okay? Unaweza kuniambia ziko nyingi. Najua.
Ah no, yani hapo nafikiria
Kwa upande wako ni
mfano ya mimi nahisi kwenye mambo ya ukabila.
ukabila.
Ukabila ile yani kwa mfano kama labda hawa ni Wamasai Wasukuma kivyao, unajua? Yes, kuna ile tamaduni ipo, lakini kidogo unaona imekuwa kawaida, yani vyao labda kabila jingine wakae vyao, labda watu
Ila 21st century kitu mdogo sana, ila kama ndo mawazo yako pia tunaishi tuna nani, sawa.
tunaheshimiana. Yeah.
Ukabila kwako
Mimi si mambo ya mavazi. Bwana wanataka labda tuvae masuti fulani sana. Unaonekana hizo maana kama tukiziacha hivi inabidi tufanye tu unyama.
Masikio watoto wa kiume unasema tuvae mlege,
No, Mbona kuna pile tunaweza kavaa usitoboe kama tu
Kwa mfano kama mimi hapa
sawa. Kwa hiyo ndio ipotezewe tu.
sijatoboa.
kwenye tuachane nayo kwamba si mavazi au ukiwa mtu fulani. No. Tu ni akili yako tu.
Yeah. Mimi tamaduni ya kumpa mtu kitu au pesa kwa mkono, wanasemaga tamaduni zetu haziruhusu, sijui ni kama vile na mtu lazima ubadilishe mkono wa kulia. Mimi mtanisamehe. Mimi yani sometimes sijui kama ni mkono wa kulia. Najua takupa, unajua. Sionagi concept pale na kwa watu, kuna watu ambao wanaandika mkono wa kushoto, you get it.
Kweli kweli.
Wanatumia mkono wa kushoto una nguvu zaidi. Kwa kama anakupa kitu let's say kama simu au nini, anakupa kwa mkono ambao unafikiria oh, nibadilishe mkono wa kulia. Story ndefu tumeshamalizana huko, na nitakiwa labda nitoe nauli kwenye daladala, mimi nakupa.
Saa zingine mtu anakuambia amka umevurugwa nyumbani huko. Yule mtoto asalimiwe.
Utaki tamaduni za kusalimia.
Ah no, ile sio nzuri, lakini na yenyewe atakipotezewa sio kwa sababu saa zingine unajua unaamka mtu umevurugwa, maisha magumu.
Ikipoteza huyu jamaa hataki hata kusalimia.
Yaani kwa mtu wa kawaida, yani kama tukisalimiana poa, tusiposalimiana yani
Umevurugwa kweli. I like that. Just like me. So kwa kumalizia, mbeleni ngoma mshiona wanakupenda wa kijamii.
Okay. Kwanza naomba tu wanisupport East Africa, watu wanisupport. Mimi naitwa Instagram, watu wanaweza kanifollow pia hivyo. Nimefanya na C9 Kinondoni, na wakaribisha sana kwanza kwa C9 pale Kinondoni, wasanii na wengine wengine fresh.
Da. Bonge moja la pro.
bwana, nilikuwa naomba watu wangu hasa wakanda ziwa bwana, kwa sababu mimi ndo nawakilisha Shy Town. Watu wote watembelee katika peji zangu za, tukienda Snapchat natumia Dale Baby, Instagram natumia Dale Makere, Facebook natumia Dale Makere, nani YouTube channel yangu nini
Uko. Au Dale makelele.
natumia Dale Makere asuki kuta video zilizopita. Alafu vile vile nilikuwa napenda kuandaa, Mungu akipenda mwezi ujao nafyatua dude langu. So naombeni baraka zenu kwa sababu ndo nimeingia na kingine najifunza proud.
Nice. Sawa sawa. Okay, hawa wasanii wanakuwaga sana, ngoma zenu pia hapa TV mnatusahaugi sana. Tunapa platform unajua. Five Select itakuwa inaendelea kuna ziplay ngoma zenu. Naitwa Vanilla Dama, follow me on Instagram right now. Select. Kesho helicopter la Mr. Sure Man litakuwa na Na msanii mkubwa, if you know what I mean, he does good. Connect with naye story na unaweza kumuuliza swali msanii ambaye naye kwa hiyo siku ya kesho. So stay tuned in time, nikimaanisha saa 11 mpaka 12 afu washtue na wana fanya kupost pia on Instagram na social media kama tutakuwa live baby.
Yeah.
Uangalie show kesho eh?
Yeah. Naangalia.
Nyie show.
Ah, mimi naangalia, nafuatilia sana.
Kesho pia ni tutakuwa na Tibwa kesho, msijali. Bye.